ENEWZ.
Mungu nichukulia nini mume wangu mimi?
Look, ni vizuri ukajua, ni vizuri ukajua kwamba ninakujua vizuri. Ninajua unakula wapi, ninajua unaongea na nani. Kila kitu unachokifanya kiko hapa. Endelea na tabia yako.
Tukiwa tunaelekea kwenye kilele za kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, udiwani na ubunge, ambapo Tanzania wanasubiria zoezi la upigaji kura mnamo tarehe 25 mwezi wa Oktoba, tayari filamu mpya iliyobatizwa jina la Maisha ni Siasa inatarajiwa kuzinduliwa rasmi wiki hii jijini Dar es Salaam. Filamu hiyo ambayo inazungumzia umuhimu wa mchakato wa kisiasa ambapo kila mmoja anaathirika kwa namna moja au nyingine kisiasa, imeshirikisha wasanii nyota na wengine chipukizi ambao hawajawahi kuigiza, wakiwemo Bahati Chando, Godwin Gondwe, Hatton Kamwaga na wengine wengi. ENEWZ imeongea na mtayarishaji mahiri wa filamu nchini Tanzania Paul Mashauri ambaye amekuwa na haya ya kusema kuhusiana na filamu hii ambayo inatarajiwa kuwafikishia ujumbe kwa Watanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu wiki hii.
Maisha ni Siasa ni filamu ambayo inazungumzia umuhimu wa mchakato wa kisiasa, kwamba kila mmoja anaathirika kwa namna moja nyingine na siasa, na ni filamu ambayo kwa kweli imeshirikisha watu wengi wenye uzoefu mkubwa, wengine hawajawahi kuigiza, lakini katika jamii wanafanya vitu vingi sana. Nazungumzia mtu kama Godwin Gondwe, Hatton Kamoga, Kaka Loue Kifanga, Bahati Chando na wengine wengi. Na katika filamu hii ukiangalia utagundua kwamba tunazungumzia kile ambacho kinatokea katika jamii. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiona namna ambavyo mitandao ya kijamii imebadilisha siasa zetu, kuanzia katika kampeni, namna ambavyo wanasiasa wanajiuza na hata jinsi ya kuuza sera zao. Sasa watu watakapokuja katika uzinduzi tarehe 22 Oktoba pale Mlimani City kuanzia saa 12:30 jioni, pamoja na kushuhudia sinema hii jinsi ambavyo ina uwezo wa kubadilisha fikra, namna ambavyo inaweza kuhamasisha watu kuingia katika michakato ya kisiasa. Lengo letu kweli ni kubadilisha hii tasnia na kuipeleka katika hadhi ya kimataifa, na ndio sababu ukitizama tunaibua vipaji vipya. Wengi ambao wameigiza sinema hii hawajawahi kuigiza kabisa, lakini wana huo uwezo mkubwa sana kwa sababu ya uongozi wa director ambaye anafanya kazi sehemu mbalimbali Dubai, Afrika Kusini na Tanzania.
Mheshimiwa Amina Ibrahim Susu amesema elimu ndio kubwa zaidi na wao utawezesha fedha rudi chini moja kwa moja. Mtazamaji popote pale ulipo katika Habari Network, hawa wote ni wagombea kupitia chama cha CUF. Tumewasikia, umewaona, umewasikia. Nimekuwa hapa studio na Mheshimiwa Amina Ibrahim Susu ambaye yeye ni waziri mkuu serikali ya sasa, lakini pia ameshika nyadhifa mbalimbali kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, naibu waziri wanawake, jinsia na watoto, amekuwa waziri wa elimu na pia vile vile amekuwa katibu mkuu chama cha Umoja.